Sasa tumesikia hapa mambo ya kuzingatia, lakini kuna wakati biashara inaweza kaa inayumba au mambo yakawa yanakwenda isivyo sawasawa. Nini ambacho unatakiwa kukifanya ili biashara inapoyumba ujue kwamba hapa natakiwa kufanya hivi ili uendelee na spidi ile ile? Bado Ezekiel Kuhoga anatuambia hapa.
Ninachokiona ni kwamba sehemu kubwa sana ya watu ambao wanafanikiwa kuanza kujihusisha kwenye mazingira ya biashara rasmi huwa wanawaza kwamba uendeshaji wa biashara unapaswa kuwa automatic. Na nikisema automatic inamaanisha kwamba anawaza kwamba akianza biashara anapaswa awe na fedha ya kulipia pango anapoihitaji. Akipiga simu kuagiza mzigo anapaswa akutane na watu ambao wanatoa ushirikiano mzuri. Hatakiwi akutane na matapeli. Anatakiwa akiagiza bidhaa apokee bidhaa ambayo ni ile ambavyo alikuwa ameitaka ama nzuri zaidi. Kwa hiyo watu huwa wanakuwa wana hayo mawazo. Mambo yanavyoanza kutokea kinyume na matarajio, anaanza kuona sasa hivi ni vikwazo. Na wengi sasa hapa ndipo mahala ambapo inapofika wanaamua kuanza kuacha kujihusisha na biashara, wakizungumza kwamba haiwezekani, na wanaamua kufanya mambo mengine. Sasa ninachoweza kukwambia ni hichi: duniani kuna changamoto nyingi sana, na hakuna namna ambayo unaweza ukalazimisha vitu viende sawasawa na ambavyo wewe umekuwa ukitarajia ama ukipenda yaweze kutokea kwa ajili yako. Na unapoanza kujihusisha kwenye biashara ndivyo hivyo ilivyo. Itafika mahala ulikotegemea upate pesa haitapatikana. Sehemu ambayo ulitegemea upate mtu mwaminifu atapatikana mtu ambaye si mwaminifu. Utapata bidhaa ambazo haziko katika ule ubora ambao ulioutegemea. Haya ni mambo ambayo unapaswa kuyategemea. Na moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kutokana hasa na usomaji wa vitabu vya biashara, lakini pia kuwasikiliza wafanyabiashara ambao wameshafanikiwa tayari, wanasema kwamba uendeshaji wa biashara, 90% ya mchakato ama ya michakato yote unayoifanya katika uendeshaji wako wa biashara inapaswa ihusishwe na utatuzi wa changamoto unazokutana nazo katikati ya uendeshaji wa biashara, na 10% ya michakato yote ndiyo inaelekezwa sasa kwenye kuendeleza ama kuzalisha bidhaa ama huduma ambayo umeweza kuilenga kwa ajili ya watumiaji wako. Kwa hiyo ukianza kuwa na huu mtazamo utagundua kwamba matatizo ama changamoto ambazo zinaikumba biashara yako ndivyo vitu ambavyo wewe unapaswa kukutana navyo. Kwa hiyo moja kati ya malengo mama wakati unaanzisha biashara yako ni kupambana na matatizo. Na taarifa njema ni kwamba kuna baadhi ya taarifa, nadhani siku nyingine nikipata nafasi zaidi nitakuja kushare, ziko biashara ambazo zilizaliwa na zikakua kwa kasi kutokana na kutatua changamoto za ndani ya biashara wakati biashara inaendelea. Kwa hiyo lazima huwe na huu mtazamo na faida kubwa ziko mbili ama ziko nyingi, lakini nitakupatia mbili ambazo ni kubwa ninaziona kwa sasa hivi. Faida kubwa ya kwanza, ukianza kuwa na hii mentality ama mtazamo wa kutatua changamoto ambazo unakutana nazo wakati unaendesha biashara yako, cha kwanza inakulindia uzalishaji wako wa huduma ama mali ambayo umelenga kuipeleka kwa watumiaji wako. Usipofanya hivi, hata kama uwe una kipaji cha namna gani, unaweza ukawa ni mwanamuziki mzuri sana, unapiga gitaa lako vizuri sana, lakini kama unashindwa kutatua changamoto nyingine ambazo zinahusu biashara yako, utashindwa kulinda hichi kipaji chako na kukifikisha kwa wale ambao wanahitaji waweze kutumia. Kwa hiyo lengo kubwa la kwanza ni kukulindia ile huduma ama mali ambayo unaitengeneza kwa ajili ya watumiaji wako wa pili. Lakini lengo kubwa la pili la utatuzi wa haya changamoto ni kukukomaza, ni kukupa nguvu, kukuboresha. Hapa ndipo ambako wewe unaanza kukua zaidi unavyotatua changamoto na ukaanza kujua, kumbe uendeshaji wa biashara inapaswa iwe hivi, kumbe inapaswa iwe hivi. Ndivyo ambavyo namna unakuwa ukikua kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Huwezi ukakua kwenye kutoa ile huduma tu ama kwenye kutoa mali tu kwa ajili ya wateja wako, ila ukuaji unakuja kwenye kutatua changamoto zinazoikuta biashara yako. Labda ya tatu ambayo nimeshaigusia ndo hiyo kwamba wakati mwingine katikati ya kutatua changamoto ambazo zinaikuta biashara yako Huwa zinazaliwa biashara nyingine mpya kabisa na bora sana. Na cha msingi hapo unakuta wakati mwingine labda solution ambayo wewe umeipata ama jibu ambalo wewe umelipata kwenye kutatua changamoto yako, unaweza kukuta ziko biashara nyingine nyingi ambazo zinapitia wakati mgumu vile vile ambavyo wewe umekuwa ukipitia. Kwa hiyo ukikaa vizuri unaweza kukuta hii solution ama jibu ambalo wewe unalo, una uwezo sasa wa kuanza kuliuza kwa watu wengine.
Hakuna namna ambayo unaweza ukalazimisha vitu viende sawasawa. Changamoto ni sehemu ya maisha, na cha msingi ni kuhakikisha kwamba unajitahidi kuwa na ile wanasema consistency, ama kuwa na ule mwendelezo mzuri wa kufanya kwenye biashara yako, ili baadaye uje kuona matunda. Kuna makampuni makubwa, taasisi kubwa ambazo zilianza kwa hasara zaidi ya miaka 5, 10 na baadaye zikaja kuwa imara katika uendeshaji. So kabla sijamaliza kipindi cha Kona ya Vijana, bado Ezekiel Kuhoga kutoka OQP Community.